Labda pia ndugu wasajili, tunaona changamoto ambayo inajitokeza kwa wale ambao wanakwenda kupata vitambulisho vyao vya NIDA. Msukumo wenu kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuwaelekea pia taasisi nyingine ambayo ni ya kiserikali, NIDA, mamlaka ya vitambulisho, juu ya kuongeza kasi ya utoaji wa namba hizi. Tumemsikia pia waziri wa mambo ya ndani akiwahimiza juu ya hili. Mnashirikianaje na NIDA kulikamilisha hili?
Tunashukuru na tumekuwa na uhusiano wa karibu sana na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Kwa upande wa Nyanda za Juu Kusini kwa mfano, tumefanya mazoezi ya pamoja ya kuhakikisha tunaleta huduma karibu na mwananchi.
Ndio. Ndio.
Tunakaa eneo moja, Mamlaka ya Mawasiliano NIDA, makampuni yote ya simu, watendaji wa kata wa maeneo husika, lakini pia na uhamiaji.
Ndio.
Tumekaa pamoja ili kumrahisishia mwananchi, anakuja pale anapata huduma zote kwa wepesi kabisa.
Ndio.
Mazoezi hayo tumeyafanya 85 kwenye mikoa 7 ya Nyanda za Juu Kusini.
Ndio.
Lakini pia wenzetu wa NIDA ni wadau wakubwa sana wa eneo usajili huu kwa ajili ya kuwezesha mwananchi kupata namba ya kitambulisho cha taifa.
Ndio.
Kama nilivyosema, tayari namba hizi zimepelekwa kwa watendaji wa kata huko
Kwenye kata zao, ndio.
mitaani na vijijini ili wananchi waweze kupata hizo namba. Na changamoto nyingine ambayo ipo ni kwamba kuna wengi ambao wana namba za vitambulisho vya taifa lakini bado hawajafanya usajili wa laini za simu.
Wa laini za simu.
Sasa ni kwa mfano tu tarehe 10 mwezi wa 12, tarehe 10 mwezi wa 12, line zilizokuwa zimesajiliwa zilikuwa milioni 19.68.
Ndio.
Milioni 19.68 zilizokuwa zimesajiliwa.
Ndio.
Lakini wakati ule line za simu zilikuwa kama milioni 47 hivi. Na hizi line milioni 19.68 zilikuwa zimesajiliwa na watumiaji milioni 7.6.
Ndio.
Unajua kuna wengine wana line mbili, wengine tatu. Waliosajili milioni 7.6, line milioni 19.68.
Ndio.
Lakini mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 NIDA walikuwa wameishatoa namba za vitambulisho vya taifa milioni 16. Mwezi wa 11 milioni 16.
Ndio.
Mwezi wa 12 tarehe 10 waliosajili line za simu milioni 7.6. Na mwingine anaweza akasema labda huyu mwenye namba ya kitambulisho cha taifa labda ana simu, si ndio? Lakini unajua tuko kwenye mfumo wa kidigitali na Mamlaka ya Mawasiliano kushirikiana na wadau iliweza kuwatambua wenye namba za vitambulisho vya taifa, lakini pia wana laini za simu na hawajafanya usajili.
Ndio.
Ile tarehe 10 mwezi wa 12 watu wao namba wanazo, laini ya simu wanazo, hawajafanya usajili. Walikuwa milioni 5,599,610. Sasa yawezekana miongoni mwa watu hao, na tunavyokuja saizi zaidi ya milioni 8 kwa namna hiyo, yawezekana unayenisikiliza ni mmojawapo.
Ndio.
Hakikisha umepata namba yako ya kitambulisho cha taifa, umefanya usajili. Sasa kwenye hao ambao wana namba za vitambulisho vya taifa, inawezekana kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ambaye anajua ana namba ya kitambulisho cha taifa.
Mawili. Ndio.
Kundi la pili yawezekana hajui kama ana namba ya kitambulisho cha taifa. Jana nilikuwa natembelea ofisi, baadhi ya ofisi za NIDA.
Ndio.
Na nilifika pale Mbeya mjini, kakutana pia kuna umati mkubwa wa watu, lakini kuna watu pale kwa muda mfupi ndio kaa zaidi ya 10 ambao wamekuja kupiga picha, yani wanarudisha fomu ili wapige picha hatua za mwanzo.
Ndio. Kwa mara ya kwanza.
Yani wameona imechelewa, wanarudi tena kupiga picha.
Ndio.
Lakini watu wale baada ya kuangaliwa kwenye mfumo huku tayari namba ya vitambulisho vya taifa wanazo. Kwa baada ya kupiga picha ikabidi wapewe namba zao za vitambulisho vya taifa.
Za vitambulisho.
Ndio maana prosesi hii, na umezungumzia pia waziri wa mambo ya ndani amekuwa akifuatilia kwa mara kwa mara kuhakikisha wananchi hao wanapata namba zao za vitambulisho vya taifa, kwa kuhakikisha zinapelekwa ikiwepo kwa vijijini, lakini mitaani, lakini na viongozi pia wa serikali kwa wilaya na mikoa wamekuwa wakitusaidia kwenye eneo hili.
Himiza mara kwa mara, ndio.
Lakini wewe mwananchi pia una wajibu basi wa kufuatilia hilo kwa watendaji huko mtaani, lakini pia kupitia hizi huduma za simu.
ikiwepo nyota 152 nyota 00 leli, lakini pia ikipitia jina la, kama nilivyosema, jina la kwanza nyota, jina la mwisho nyota, tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa nyota, jina la kwanza la mama nyota, jina la mwisho la mama nyota, ukatuma kwenda namba 15096.
Ndio. Ndio.
Pata namba yako ya kitambulisho cha taifa, kafanye usajili wa laini yako.
Usiulize kwa nini mama ndiye ambaye anatakiwa kuandikwa hapo ukasema kwamba baba si mzazi. Hiyo ni kwa mujibu wa vigezo na masharti kuzingatiwa.
Na
Ama kuna sababu kwa nini mama?
lengo ni kwamba unajua kisema labda Antoni Mwazembe,
Ndio.
Tanzania hii wako wengi.
Wako wengi.
Ukiweka majina matatu labda Antoni Joel Mwazembe, wako wengi nao. Sasa kwenye mfumo ule, kumbuka ni mfumo wa kielektroniki, ipo mle kwenye database.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tumtofautishe mmoja na mwingine. Ndio maana akasema yawezekana jina la kwanza na la mwisho wamefanana.
Ndio.
Emuongeza na tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa, watakuwa wamefanana na hapa. Yawezekana wengine wamefanana. Jina la kwanza la mama na wenyewe wamefanana hapa, utawatenganisha. Yawezekana wengine wamefanana. Jina la mwisho la mama. Kwa hiyo yote haya ni kuhakikisha kwamba kwa taarifa hizi tano lazima tutampata mtu mmoja.
Ndio. Huyu ndiye mwenyewe.
Yeah.
Basi kwa dakika moja kwa kumalizia, kama una lolote.
Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ofisi yetu iko Mbeya, kwenye jengo la NHIF. Tunapatikana ghorofa ya 5. Karibu sana tukuhudumia. Ni lengo letu kuhakikisha tunapeleka huduma karibu na wananchi, lakini tunaonesha image ya mamlaka ya kutekeleza wajibu wa mamlaka huku maeneo ya kanda, ili kuhakikisha mwananchi basi anaona akihudumiwa na mamlaka ya mawasiliano. Lakini wewe uliye mbali unaweza ukatupata pia kwa namba ya simu 025 250 50 16, 025 250 50 16. Kwa wewe unayetumia mitandao unaweza ukatupata pia kwa email mbeya@tcra.go.tz, mbeya@tcra.go.tz. Kwa mawasiliano ya haraka, utatuzi wa haraka, unaweza ukawasiliana nami pia kama mkuu wa kanda kwa namba 0735 360 318, 0735 360 318.
Ndio.
Tunakuendelea kusisitiza, kamilisha usajili wa laini yako kabla ya tarehe 20 ili uweze kuendelea kutumia mawasiliano kwa maendeleo ya nchi yetu.
Asante. Mimi naitwa Belishaza Mwabenga, nikwambia asante katika kipindi chetu maalum. Tunatumaini kwamba pia utakuwa umeelimika na kupata kile ambacho ulistahili kupata. Asante.